WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma, Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
WanawakeLive. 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 Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
Nakushukuru sana kwa kuendelea kuangalia East Africa TV, na sasa hivi ni muda wetu wa kuungana kwenye Wanawake Live ili tuweze kukumbushana masuala mbalimbali, tuweze kuelimishana mambo mbalimbali. Na Wanawake Live ni kwa ajili ya kumjenga mwanamke, kumjengea uwezo wa kuweza kujikwamua, kusimama yeye mwenyewe na kujitoa katika changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili. Lakini mwisho wa yote ni kwamba ukimkomboa mwanamke na mtoto wa kike, basi umekomboa jamii na taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo nakukaribisha sana, na kwenye kipindi chetu cha leo tunazungumzia changamoto ya ajira. Kwa haraka haraka sana, au ukipitia hotuba ya Wizara ya Ajira na Kazi au ya Kazi na Ajira ya mwaka huu, utaona kwamba ripoti ya Shirika la Kazi Duniani ILO ilisema kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ajira duniani. Watu wengi sana, watu milioni 205 kama sijakosea, hawana ajira duniani. Lakini ukija hapa Tanzania, ripoti hiyo hiyo inaonyesha kwamba vyuo vikuu vimeongezeka kutoka 34 mpaka 46. Maana yake nini? Wasomi ni wengi zaidi. Sawa eh? Na kama kuna tatizo la ajira, manake wengi wanachapa lapa, wako mtaani, wanaendelea kufanya nini? Kuhangaika na vyeti vyao. Na kama wasomi basi na wao wako katika hali hiyo, sisi ambao hata hatukupata hiyo fursa ya kwenda shule, tatizo linaongezeka kubwa zaidi. Lakini ukiachilia hivyo kwa ujumla wake, kutokana na mfumo uliokuwepo, mfumo dume na mifumo mingine, tabaka na nini na nini, wanawake tunakuwa tuko katika tatizo kubwa zaidi. Haijalishi umesoma wala haujasoma, mfumo tu unakufanya mwanamke unakaa pembezoni, unakaa pembeni kabisa. Sasa leo tuangalie tatizo hili la ajira, lakini tukiwa tunaelimika kutoka kwa mtu ambaye amefanikiwa. Tunaye mwanadada huku ndani anamiliki makampuni haya matano na yuko katika umri mdogo kwa kweli sana, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo atatuambia yeye ameweza kukabiliana vipi na hizo changamoto. Lakini nakukumbusha, katika kumkomboa mwanamke na mtoto wa kike ni lazima tuwashirikishe wanaume. Kwa hiyo huku ndani leo Wanawake Live bwana, tunao pia, tunaye mwanaume live ambaye atatupa mawazo namna gani tutaweza kukabiliana na changamoto hii ya ajira. Sawa, naomba nikualike sana. Karibuni kwenye kipindi.
Asante sana.
Bila kupoteza muda, ningependa mjitambulishe. Ya, karibu.
Sawa, majina yangu ni Modesta Lilian Mahiga na ni mwanamke, najivunia kuwa mwanamke, na kusema kweli naamini kwamba wanawake hawawezi na hawahitaji kusubiri kusaidiwa. Yaani thamani ya msichana inatokana na mwelekeo wa mwanamke. Kwa hiyo sio tunachosema, jinsi tulivyo. Kwa hiyo mimi naishi kuwa mfano hai wa kuigwa na wasichana. Na ni mkurugenzi mtendaji wa Professional Approach Group, ndio inaye hayo makampuni matano.
Sawa, karibu sana.
Asante. Shukran.
Ya, karibu Wanaume Live.
Naitwa, asante, ingawa mile nitakuwa mwanaume live. Naitwa Matukio Emmanuel Africa Wanyande Masawe Chuma,
Yeah.
Asante.
Mtanzania, mwanaharakati, pia mwajiriwa kupitia shirika la Umoja wa Mataifa.
UN.
Na najisikia furaha leo hii kukaa kwenye dawati la Wanawake Live nikiwa na Modesta na the superwoman
Hello.
Thank you.
Joyce Kiria.
Sawa, karibu sana.
Yeah, nashukuru sana.
Yeah. Sasa moja kwa moja labda Modesta tungekuja kwako kwa sababu focus yetu kubwa leo ni kwako wewe. Ni binti bado mdogo, japo hujatuambia umri, lakini mtu akikutazama tu anaona bado uko katika umri tu mdogo.
Okay.
Lakini unamiliki makampuni matano, Professional Approach.
Ndio.
Kabla hata hatujajua makampuni yanahusiana na nini.
Ndio. Ndio.
Lakini umewezaje kuwa na makampuni matano? Si manake si kampuni, makampuni matano.
Ndio.
Umewezaje?
Sawa. Kwanza najaribu kufikiria niseme kitu gani, lakini yani kwa ufupi ni kwamba tangu mwanzo mimi nilikuwa nataka nisimamie haki za wanawake na watoto nilivyokuwa mdogo. Kwa hiyo tangu utotoni, kwa sababu mamangu ni mama pekee ambaye ana watoto watano, basi nikawa naona kuna vitu ambavyo napitia nisingependa wanawake wengine wapitie. Kwa hiyo tangu mimi nadhani nikaa na miaka 3 nataka kusimamia haki za wanawake na watoto kwenye jamii. Nataka niwe mwanasheria. Kwa hiyo nimesoma na kila siku lazima nipate A, lazima nifanye vizuri niwe mwanasheria. Nikaja chuo sasa nasoma sheria. Mwaka wangu wa pili nikajiuliza, hivi kweli ukiangalia sasa hivi nje ya mahakama kusema ndio mwanamke ndio ana haki na kadhalika, huko nje mfumo kweli upo, kuna miundombinu kweli, kuna mazingira kweli ya haki za wanawake na watoto kuzingatiwa. Nikaona mbona mimi naona kama bado hatujasogea. Kwa unaweza kukuta kama tatizo ni kwamba mwanamke sio anapigwa, ama ardhi imechukuliwa, ama watoto hawaangaliwi. Hatuna mfumo wa kuwajibisha watu kusimamia haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza kama matatizo haya mpaka yanafika kisheria huwa yanatoka, yani chanzo chake ni kitu gani? Nikakuta ni kwamba mchango wa wanawake na wa vijana na watoto hauthaminiwi kwenye jamii. Hata mama ambaye yuko nyumbani, unakuta ile kazi ambayo anafanya tangu amke mpaka alale, wakati mwingine tunashindwa kuipa thamani kama ambao ungempa mtu ambaye yuko kazini. Kwa hiyo nikasema, kwa hiyo tatizo kumbe ni kwamba wao wanachochangia kwenye jamii hakithaminiwi. Cha thamani ni ambayo mtu akileta hela, ni pale mtu ambako anaweza labda kulipia huduma na kadhalika. Nikasema okay, kwa mimi nafanya nini kuhakikisha basi wanawake na vijana na watoto wanaweza kuchangia kwenye jamii? Nikasema okay, mimi sio mchumi na mambo ya fedha labda siyajui, lakini ninachojua ni kuweza kumsaidia mwenzangu aone thamani yake hata kabla ya shule, hata kabla ya ujuzi. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuumba tumezaliwa navyo. Kwa hiyo jinsi ya kukuza vipaji, jinsi ya kukuza hata vitu ambavyo unafanya nyumbani, mazingira ya nyumbani, kuweza kuviweka kwenye thamani ya kuweza yani kiwe kama chanzo, kama mbegu ya kuanza kutafuta. Kwa unataka kuanza biashara, kama unataka sijui, na unaweza kuanza na kitu kidogo. Kwa hiyo nikaona basi ambacho ningependa kufanya zaidi ya kuwa mwanasheria kutetea haki ni kujenga mazingira ili wanawake na watoto wasilazimike kwenda mahakamani, waweze kutafuta wenyewe na pia kujenga jamii. Lakini nilivyokuwa nafanya hivyo, kumalizia sentensi ya mwisho, niliona kwamba ukiangalia Tanzania sio wanawake na vijana tu, sio wanawake na watoto tu, hata wanaume, hata wakina baba. Kwa hiyo nikasema basi ni kitu gani ambacho naweza fanya kwa ajili ya watu wote. Ndio nikaanza hizo kampuni ambazo zinasimamia kujenga watu na kujenga biashara za watu. Popote pale ambako unaanza, una mbegu tayari, una kitu mkononi ambacho unaweza ukakikuza na ukasimama mwenyewe na kubadilisha jamii inayokuzunguka. Ndio.
Karibu Matukio Chuma.
Nashukuru sana.
Kwa upande wako tungependa kusikia mawazo yako kwenye changamoto za ajira hususan kwa wanawake. Sisi ndio victim zaidi. Wewe kama mwanaume unaliangaliaje?
Mimi nafikiri kwamba cha kwanza nataka tu nikubali, samahani wanaume live, kwamba kwanza mfumo dume, kwamba jamii nyingi Tanzania na Afrika tukubali tu kwamba mfumo wetu uko mfumo dume, kwamba mwanaume nikizaliwa tu kwenye familia tayari inaonekana mimi ndio mrithi. Na unakuta familia nyingi kwamba kama hujazaliwa mwanaume wanatafuta mtoto wa kiume. Kwa nini? Kwamba hatuna mrithi kwenye familia. Cha pili ni kwamba mfumo wa elimu pia, kwamba mfumo wa elimu pia umekuwa umeathiriwa na mfumo dume, kwamba unakuta kwenye mfumo wa elimu mtoto wa kike muda mwingi anaangaliwa kama kitu, sio mtu. Yaani kwamba amevaa nini, amepaka nini, anaonekanaje. Kibaya zaidi unakuta, samahani kwa kusema hivyo, lakini watoto wengi wa kike wanakumbwa na mfumo huo, wanakuwa sehemu ya mfumo dume. Kwa maana gani?
Kivipi?
Kwamba wanakubali kuwa vitu na sio watu. Kwamba mtoto wa kike anakubali kutumika na wanaume, ambacho kwetu sisi mashallah, asante sana.
Unamaanisha? Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba tangia akiwa mdogo hata kusomeshwa kwenye jamii nyingi, sio watu wote nazungumzia, lakini ndio jamii zetu zilivyo nyingi tu, kwamba mtoto wa kike hata kusomeshwa inaonekana kama ni bahati, yani hastahili kwenda shule. Kwa akifika mpaka huko chuo kikuu sijui wapi na wapi, mtoto huyu wa kike tayari ameshajengeka kwamba ni kama bahati amefika katika wachache. Kwa hiyo mtoto huyu wa kike bado anafika huko Anaingia kwenye matamanio mengi sana.
Mhm.
Na mtoto wa kike anaenda kazini, kapaka vitu humu vya njano,
Mhm. Sasa ehe.
Matiti yako humu.
Mhm.
Sasa unaenda kazini au unatafuta biashara nyingine?
Mhm. Mhm.
Ifike wakati wajitambue. Mimi nikikaa na Modesta, ndio hivyo, nikikaa na Modesta, msichana mdogo tu.
Wanawake au wajita.
Modesta mimi ananipa mawazo, ananipa changamoto. Akiongea tu sentence moja, si unanielewa?
Mm. Mm.
Kama mwanamke. Mimi nakaa chini nasema
Kwa hiyo wengine ni kwamba wengi hatujitambui wanawake.
nataka niseme hivyo, lakini nataka niseme sio kwa sababu kama wanawake tu, lakini kwa sababu ya mfumo ambao tayari umejengeka kuanzia kwenye familia, kwenye elimu mpaka kwenye makazi.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu mwanamke huyo huyo inawezekana yuko kazini ananyanyaswa kijinsia, lakini kwa sababu hajitambui, haongei, hajui pa kwenda wapi na analimeza.
Mhm. Mm. Mhm. Okay. Sawa, turudi kwa Modesta kabla hatujaenda breki. Dada Modesta, hebu tuambie sasa katika wewe mafanikio yako ya kuweza kuwa na hizi kampuni tano, utatuelezea hizo zingine zilizobaki. Lakini tuambie mchango ambao umeupata kuweza kuanzisha kampuni hizo tano. Ya, umeupata kutoka kwa nani labda?
Sawa. Okay, sawa.
Mhm.
Kwa nitaanza kama kawaida, ni muhimu kuanza nyuma, kwanza na historia.
Mm.
Mama yangu alivyotulea sisi ni wasichana wawili na wavulana watatu.
Mhm.
Alisema kwamba na ni binti wazuri. Sio kwamba najivunia kama nzuri sana, lakini natambua na ni muhimu kutambua. Na alisema hakuna siku hata moja ambayo mtatumia sura zenu ama miili yenu kama yani ndio sijui ndio cha kufungulia mlango. Kwa hiyo alisema
Ndio alichokuwa anakizungumza Matukio?
kwamba kuna watu labda wanadhani hawana njia nyingine, hawana kitu mbadala cha kufanya zaidi ya kuonekana.
Wanaweka yeah. Zaidi. Okay.
Kwa hiyo historia yangu mimi ni kwamba nimeambiwa ni shule. Unasoma, utajenga maisha yako, utakuja kukutana na mtu mbele baada ya wewe kuwa umefika sehemu fulani. Wewe kuwa mzuri ni Mungu, haukuchagua wala haukuwa uwezo wangu mimi. Wewe sijui kuwa na sijui umbo nzuri, sijui nini. Kwa hiyo tuliondoa kabisa kichwani kwamba yani mimi huu mwili basi ndio mtaji. Kwa hiyo tumejengewa sisi kujua kwamba hapa ni mimi na nitakachoweza mimi. Sasa hivi niko kwa mama, mama ananiangalia. Nikitoka hapa nitakachoweza mimi. Kama uzuri sio maumbile nini nini, hiyo ukweli haihusiki na maendeleo ya mwanamke
Okay. Okay. Kwa hiyo kwa vipi labda sasa mama amechangia katika kukupa mtaji wa kuanzisha makampuni?
sana. Kwa hiyo mtaji kwanza ni fikra. Unajua mara nyingi watu wanadhani mtaji wa umuhimu sana kwenye kampuni kuanzisha biashara ni hela. Lakini kama huna mpango na kama wewe haujui thamani yako, na thamani yako ni kuonekana na hela ama na kampuni, utafanya vitu vya kijinga.
Kwa hiyo mama hajakupa pesa kama mtaji.
Mama amenipa pesa pia. Yaani sio yani mama amenisaidia, kwa hiyo mama anahitaji mkopo.
Alikupa pesa.
Mamangu na dadangu siwadanganyi. Nimekopa sasa, wewe Mode naomba utafute kazi. Naambia nina kazi na kampuni nilianza na kwanza.
Mhm.
Hauna kampuni. Una kitu tu ambacho unafanya project chako, utafuta kazi, sivyo utatulemea sisi.
Okay. Okay.
Nikasema nitalemea kwa muda lakini nitakuja kusimama.
Alright. Matukio, vitu ambavyo vinapelekea watu wanashindwa kukabiliana na changamoto ya ajira. Kwa kifupi lakini.
Modesta amenirahisishia kazi yangu. Kwa sababu gani?
Ehe.
Mimi kama wanaume, unajua nimeanza kazi kwa mfano.
Eh. Mhm.
Nikitoka chuo nasema baada ya miezi fulani kwanza niwe na gari.
Mhm.
Na ndio jamii yetu inavyotujenga. Kitu kibaya sana kwamba uwe na gari, uwe na kwako, yani kwamba yani wewe maisha yako mazuri.
Usipokuwa na gari yani wewe. Mhm.
Na wewe unaishi kwamba uridhishe matamanio sio ya kwako tu, kumbuka ya watu.
Sawa sawa. Watu. Ya watu. Yaani sasa hivi siwezi kwenda kituo cha basi nikae pale nisubirie basi.
Umeona ehe, watu
Watakushangaa imekuwaje?
Jifikiria yuko pale.
wanakushangaa wewe.
Ehe.
Kumbe ni kitu cha kawaida.
Tofauti na wenzetu, unaweza ukaingia kwenye train au sehemu nyingine na
Mhm.
Ama basi kawaida, kikawaida.
watu wanakuomba tu kwamba tupige picha, amekuona.
Mhm. Ah, we.
Sio Tanzania. Sasa watu, jamii yenyewe inakusukuma.
Mhm. Mhm.
Kibaya zaidi kwa mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume.
Mm. Mm.
Sawa. Cha kwanza watu wakiingia kazini anakopa.
Mtoto wa kike.
Kwa sababu wa kike na wa kiume, kwamba niwe na gari, niishi maeneo fulani, Mikocheni, Oysterbay, kama alikuwa anakaa Mbagala arudi hata Sinza.
Okay. Mm. Sio Manzese sijui Temeke. Naomba mnisamee.
Umeona?
Ehe. Eh.
Samahani, lakini ndio ukweli halisi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu huyu kumbuka, anaingia kazini kama Modesta alivyosema, hakuwa na akiba. Kwa sababu gani? Hauweki akiba, unaweka matumizi.
Mm. Mm.
Kuthibitisha kwenye jamii wewe kweli kwanza umesoma na maisha yako mazuri.
Unaweza. Eh. Sasa labda kwa kumalizia kabisa, tunawaambia nini watazamaji wa kipindi hiki Waliopata fursa ya kukutana na wewe kupitia WanawakeLive kuhusiana na namna ya kukabiliana na changamoto za ajira. Wewe umeweza, sasa hivi ni mkurugenzi wa makampuni. Nini tufanye? Yaani siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ziko nyingi, lakini mimi naweza kusema mtaji wako wewe ni kupata wazo sahihi. Mtaji wako ni kuamini kwamba unaweza, kuamini kwamba hii nchi ni tajiri sana, ni sisi tu jinsi ambavyo tunavyoiona ambayo tunaiacha kuwa maskini. Watu wengi wanafanikiwa Tanzania. Tanzania hii ambayo sisi tunasota. Kwa hiyo usiangalie tu cheti na kama kiko sahihi. Angalia mimi nina kitu gani ndani yangu na hiki kitu kweli napenda kukifanya, na kuna mtu ambaye atakukubali. Na sio kitu cha kumsubiri mtu. Unaweza wewe mwenyewe, kama hakuna njia, unajitengenezea njia wewe mwenyewe. Na kama ni kitu ambacho unakitaka sana, tafuta ujuzi kwa mtu ambaye anajua hilo eneo, tafuta kufanya tu utafiti mwenyewe, jishirikishe. Mtu akawa anasema wewe labda hauna qualifications, ama sasa hivi hatuhitaji mtu, sema mimi najitolea, nitajitolea tu kupata ujuzi.
Sawa.
Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya, lakini ni vyema zaidi kama ungeanza biashara yako mwenyewe, na wewe pia utapata fursa ya kuajiri wenzako, kwa sababu ndio tunaweza wote kama Watanzania tukapata ajira, lakini ilikuwa vizuri zaidi kama Watanzania tungemiliki na tungeweza pia kuchangia kwenye kuendeleza Tanzania sana sana kiuchumi na kwenye jamii. Kwa ndio kitu ambacho mimi ukweli ningesema.
Okay.
Na kama mfumo dume wanawake tunasema hatuwezi kupata fursa, hapana, sikubaliana na hiko kitu. Mwanamke anapata tafsiri ya thamani yake na uwezo wake kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo wanawake tusimame kama mifano hai ya wasichana kuona mwanamke ambaye anaweza. Mimi namuona mamangu, mama pekee ya watoto watano, anaweza kufanya vitu vya ajabu. Alikuwa hajamaliza elimu yeye alivyoolewa, akaja kumaliza baadaye. Amesota sana na amefanya mwenyewe. Ukweli mimi tafsiri ya uwezo wa wanawake ni hiyo. Hata mfumo dume mimi nimekuja kujua baadaye, na nimekuja kujua ni kitu tu cha theory ambacho nimekisikia. Hakikuwa kitu cha maana kwangu kwa sababu nimeishi kwenye mfumo tofauti. Mfumo wa usawa, mfumo wa uweza, ambao tafsiri yangu nimepata kwa mamangu na watu ambao wamemzunguka.
Mimi namaliza tu kwamba niko na Modesta, mtu ambaye amemaliza amefika elimu ya juu. Niko na Joyce Kiria kama mwenyewe alivyosema ameishia darasa la 7, lakini kwamba kama alivyosema Modesta kwamba inaanzia kwenye mawazo yako binafsi.
Ndio, ndio.
Uko tayari? Swali moja tu.
Maanisha
Unajiamini? Unamaanisha? Umejitambua? Ukishajua hivyo vitu, Joyce wewe uko wapi? Mimi nakuja kwenye kipindi chako. Umeona eh?
ana zaidi ya hiki kipindi huyu dada.
Kwa hiyo na utaenda zaidi ya hapo kama una maono zaidi ya hapo. Cha kwanza jitambue, maanisha, alafu ng'ang'ania.
Yeah.
Manake tunasema kwamba utaanguka leo lakini usiangalie ulipoanguka, jifunze, angalia uliponyanyuka.
Utaanguka mara nyingi. Ndio.
Si umenielewa? Mshirikishe Mungu kikubwa zaidi, kwa sababu ukishirikisha binadamu watazidi kuleta, wataweza kupeleka chini zaidi.
Ndio.
Sawa sawa.
Mshirikishe Mungu. Na kikubwa zaidi, tambua uwezo wako. Kaa chini ukifikiria, utajua tu uwezo wako. Umeenda shule haujaenda, haijalishi.
Ndio.
Ukipata nafasi ya kwenda shule, nenda shule. Kuna vitu huwezi kujifunza zaidi ya shule, lakini kuna vitu ambavyo kila siku unayoishi, ukiamka tu asubuhi ushajua kitu zaidi.
Sawa sawa.
Lakini kama hutaki kujua, hautojua.
Ni kweli. Sawa sawa.
Na wewe kama mtoto wa kike, thamani yako ni uweza wako. Kikubwa zaidi, nataka nisisitize hapo kwa sababu mimi katika mfumo nasisitiza hapo kwa sababu watu wengi wakiwa wanapitia katika mfumo huu ambao wanashindwa sasa kujitambua hapo tu, wanakuwa sehemu ya mfumo dume.
Okay. Sawa. Nashukuru umemaliza.
Lakini kikubwa zaidi
Tuwe ving'ang'anizi.
wajitambue tu. Alafu kama hivyo Modesta yuko hapa, hajavaa nguo ndefu wala fupi, lakini namuogopa.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu gani? Amejitambua.
Sawa, nashukuru. Asanteni kwa kuja kwenye kipindi. Jamani, Matukio amemalizia eti anasema yuko na Modesta, ana elimu ya juu ya degree, na yuko na Joyce Kiria ambaye ameishia standard 7, lakini ndio kama hivi unavyoniona, unajua mambo ambayo unayafanya kama wewe ni mtu ambaye unanifuatilia.
Asante. Wala si ajui hivyo.
Sawa. Labda tu kwa hapo kidogo, si sifa kwamba nimeishia darasa la 7, hapana, ila ni changamoto. Yaani kufika hapa nilipofika, kama hujaipata shule ni changamoto kubwa.
Ndio.
Modesta aligusia kwamba kuna, yani ukikutana na watu ile kukompiti ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi natembea kwenye filosofia ambayo naamini kwenye kulisha mwili, kulisha akili yangu kwa maana ya kujifunza.
Ndio.
Haijalishi ni ile elimu rasmi au ni hii ya mtaani, ya duniani, ya kujifunza vitu mbalimbali.
Ndio.
Ambao ni muhimu zaidi.
Hapana.
Sawa. Kwa hiyo nalisha mwili, akili na roho, vitatu. Matukio amegusia pia Mungu ni vizuri kumjua kwa dini yako, kwa imani yako. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha leo, nikiwa na imani kubwa umepata angalau mwanga wa kujua ni namna gani uweze kukabiliana na changamoto ya ajira bila kujali utaajiriwa mahali au utatengeneza ajira yako wewe mwenyewe, lakini ujitoe na hayo yote ambayo yamezungumzwa kwamba uamue, udhamirie, yani uweke nguvu zako na bidii zote katika kutafuta mafanikio na mwisho utayapata. Kikubwa zaidi, dada Modesta amenipa moyo mkubwa sana kwamba anaamini Tanzania itakuja kuwa ya kwanza kuongoza kiuchumi kama taifa la Marekani sasa hivi lilivyo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yaani kuna watu wanadea kufikiria, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hata usishangae leo anamiliki nini makampuni matano.
Ni kweli.
Jamani, tulikuwa humu ndani pamoja na Modesta na kaka Chuma. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Tukutane wiki ijayo hapa hapa kwenye Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Bye bye.
We love you, Superwoman.
Mwanamke mwenzangu, jipe moyo, usikate tamaa, songa mbele, kazi ya mikono yako haitakwenda bure, maendeleo ya dunia yakutegemea.
WanawakeLive imeletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula. The